Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kupanga safu ya wasaidizi wake kwa kupanga na kupangua nafasi mbalimbali za uteuzi kwa mujibu wa sheria na mamlaka alionayo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakuu wa mikoa sasa kazi inaendelea baada ya joto kupanda na kushuka kwa muda kidogo wakisubiri hatima yao katika nafasi zao. Kuifahamu falsafa na matamanio ya kiongozi wa juu wa nchi, kutenda haki kwa kuzingatia sheria na haki bila kuwaonea watu ni miongoni mwa maelekezo ambayo wakuu wa mikoa walipewa muda mfupi baada ya kula kiapo Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni jambo ambalo linatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya kualika katika kipindi hiki, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu baadhi ya mambo ambayo yamejiri katika kurasa za habari na kuwa gumzo katika sura ya kihabari. Na hili ni jambo ambalo limezungumzwa sana na tukiambiwa kwamba joto la madc na madedi pia linazidi kupanda, huenda rais akafanya mabadiliko pia katika eneo hilo. Hatuna uhakika na hilo, lakini leo tunazungumzia upande wa wakuu wa mikoa. Naam, kulijadili hili kwa kina juu ya majukumu na kile ambacho wakuu wa mikoa wanapaswa kufanya katika nafasi zao kwa maana ya kusimamia maendeleo na kuleta tija kwa taifa. Tumemwalika Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanda Peter Pinda akiwa pale Dodoma. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu. Na bila shaka unanipata Mheshimiwa Mizengo Pinda.
Nimekupata, nashukuru.
Asante sana. Albert Chalamila amekuwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa muda na sasa anahamia mkoa wa Mwanza kwa nafasi hiyo ya mkuu wa mkoa. Lakini tunazungumza naye akiwa Mbeya, bila shaka akifungasha fungasha tayari kuelekea Mwanza kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ambayo amepewa na rais. Karibu sana Mheshimiwa Chalamila.
Nashukuru sana, asante sana na nakupata vizuri.
Nakushukuru sana pia. Na hapa studio tunaye Bernadeta Kafuko, huyu ni mkuu wa programu kutoka mfuko wa wanawake Tanzania. Hapa anashughulika na masuala ya wanawake katika maeneo mbalimbali, na pia tutafahamu mtazamo wake kuhusiana na majukumu ya viongozi hao katika utekelezaji wa majukumu yao na namna yanavyoweza kuathiri majukumu yale ambayo taasisi binafsi zinazofanya kazi na wananchi pia. Nikushukuru sana pia, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, labda nianzie kwako Waziri Mkuu mstaafu ukiwa Dodoma ukiungana nasi. Unadhani ni kwa nini ujumbe uliotolewa kwa viongozi hawa wakuu wa mikoa baada ya kiapo ulisisitiza sana kuifahamu falsafa na matamanio ya rais pale Ikulu Dar es Salaam?
Ya, nashukuru kwa swala hilo. Mimi kwa ufupi niseme tu kwamba bahati nzuri tumekuwemo serikalini humu kwa muda kitambo, na kwa upande wangu nilibahatika sana kwa sababu nilipokuwa nimeingia kwenye nafasi ya ubunge nikabahatika kuwa naibu waziri na nikabahatika kukaa vile vile katika ofisi ambayo inasimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa kama naibu waziri, lakini baadaye kama waziri wa nchi na baadaye kama waziri mkuu, nikiwa bado nasimamia eneo hilo la mikoa, wilaya na halmashauri zake. Kwa hiyo hili unaloliulizia ni kweli kwamba ndiyo hasa matamanio si ya kiongozi tu, but ya Watanzania wote, kwa sababu mkuu wa mkoa ni msaidizi wa rais katika ngazi ya mkoa, mkuu wa wilaya ni msaidizi wa rais katika ngazi ya wilaya, na ukifika ngazi ya wilaya unakuta sasa majukumu haya yanaingia kuangalia zaidi namna ya kusimamia maendeleo ya wananchi katika ngazi ya chini. Ndio maana kuna halmashauri za wilaya, halmashauri za miji, manispaa na majiji. Sasa matamanio yale msingi wake ni kwamba ukisha kuwa kiongozi ambaye unamsaidia rais, ni lazima uhakikishe unatambua jukumu hilo la matamanio ya kiongozi wako, lakini zaidi wa Tanzania ambao umepewa kuwaongoza kwa niaba ya rais ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya. Na katika utekelezaji sasa wa shughuli za maendeleo, mkurugenzi wa halmashauri ambaye yuko ndani ya wilaya na ndani ya mkoa anakuwa na jukumu la moja kwa moja la kushusha utekelezaji wa maendeleo hadi ngazi za vitongoji na ngazi za mitaa. Huko ndiko tunakoona mabadiliko yanayotakiwa kufanyika tena haraka, na kwa hiyo ni halali na ni haki kabisa kwamba ni lazima viongozi hawa wakae wanajua kwamba wajibu wao mkubwa ni huo wa kuleta maendeleo.
Nikushukuru sana. Niende kwake Albert Chalamila ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza akihamishwa kutoka Mbeya. Unadhani Mheshimiwa Chalamila kuna shida katika kuelewa matamanio ya kiongozi wa juu kwa ngazi yako kama mkuu wa mkoa?
Mimi nakushukuru sana. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwa anakuwa na matamanio na falsafa ikiwezekana na itikadi katika kuliongoza taifa letu, lakini yote hii huwa inakuwa iko ndani ama inaakisi ile mipango yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mipango iliyopo katika ilani na hasa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho kwayo ndio anatokea, pamoja na mambo mengine yanayofanana nayo. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kwetu sisi viongozi, ukiangalia ibara ya 132 ya Katiba Jamhuri yetu ya Katiba Jamhuri ya Tanzania iliyotungwa mwaka 1977 inaelekeza na kuweka wazi misingi ya maadili kwa kiongozi yoyote wa umma. Sasa kwa nini tumewekewa sheria? Tumewekewa sheria ili tuweze kuzifuata na mwisho wa siku tusikengeuke na tukatoka nje ya mstari wa kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakiamini, kukielezea na kutamani viongozi wake tukifuate. Kwa misingi hiyo, kwa swali lako la msingi sana, ni kweli kabisa kwamba kwetu sisi viongozi ni muhimu sana kulitambua hilo, ingawa sasa huwa inaweza kutokea kutotambua vizuri kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anakihitaji, anakisimamia na anakitaka. Na ndiyo maana masuala ya kutumbua na kutengua na kuteua huwa hayaishi, kwa sababu popote linapotokea hilo huwa lazima linakuwa limeambatana ama na kutofahamu vema majukumu alionayo kiongozi pale hiyo, ama kutotambua vema itikadi na falsafa ya kiongozi wako ili uweze kuleta maendeleo kwa ngazi ya chini kama alivyosema Mheshimiwa Pinda, pamoja na mambo mengine ya namna hiyo.
Unadhani ni mazingira gani ambayo yanaweza kumfanya kiongozi katika ngazi ya mkoa ama wilaya akashindwa kuelewa matamanio ya rais au falsafa na itikadi yake?
Kwa ujumla, viongozi huwa tunaweza tukaelewa ama tukajitoa ufahamu wa kutokuelewa anachokihitaji rais. Leo nilikuwa nasoma kidogo habari ya ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma ambayo pia imefafanuliwa vema sana katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Katika ahadi hii ya uadilifu kwa viongozi wa umma yameelezwa mambo makubwa 12, na mmojawapo anasema nitakuwa mzalendo wa nchi yangu, mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndani yake ametaja sitapokea wala kupata rushwa, sitatumia vibaya cheo changu na vitu vya namna hiyo. Lakini tumesikia na tumekushaona baadhi ya viongozi wakifikishwa katika vyombo vya kisheria kwa sababu walipokea rushwa, waliomba rushwa, walitumia vibaya mamlaka na madaraka yao waliopewa na rais na mambo mengine namna hiyo. Kwa hiyo maana yake ni muda gani sasa mtu huyu anashindwa kufahamu? Ni pale ambapo anakubali kuwa mwizi, anakubali kuwa mla rushwa, anakubali kutumia cheo chake vibaya, anakubali kutokuwa mtii na mzalendo wa taifa lake, anakubali kupokea zawadi nje na utaratibu wa kawaida, na vivyo hivyo anakubaliana vitu vingine vya kawaida vinavyovunja ile ahadi ya uadilifu kwa kiongozi wa umma. Na hapo ndipo anaposhindwa sasa kuelewa, kufahamu, kusimamia na kutafsiri ile itikadi, msimamo, falsafa, mwelekeo alionao kiongozi wa juu, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikushukuru sana. Nitarejea hapa studio kupata mtazamo wa Benedetta Kafuko ambaye namchukulia kama mwakilishi wa NGOs za mashirika yasiyo ya kiserikali yakisimamia program za Women Fund au mfuko wa wanawake, namna ambavyo anaangalia nafasi yao kama mashirika na namna ambavyo wana matarajio kwa viongozi katika ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Lakini nirudi kwako Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Wewe umekuwa msimamizi katika eneo hili la TAMISEMI kwa maana ya viongozi hawa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi pia. Ni wakati gani ambapo unahisi unakumbuka ulipata changamoto kidogo kwa wale unaowasimamia kushindwa kusoma alama za nyakati na mwelekeo wa kitaifa?
Unapokuwa katika ngazi ya usimamizi wa uongozi au viongozi wenzako, kazi hiyo unaifanya wewe, lakini unasaidiwa vile vile na mamlaka nyingine, kwa maana ya kupima, lakini kuona kama huyu mtumishi au kiongozi huyo anatambua hiyo dhamana aliyokabidhiwa na kiongozi wake wa nchi. Kwa hiyo ukitaka kuelewa nini kinafanyika inapotokea kwamba kiongozi aliyeteuliwa na kiongozi wa juu anashindwa kuyatekeleza, kinachotokea ama tabadilishwa ama taondolewa katika nafasi yake. Na mambo haya tuliyafanya wakati ule tukiwa bado serikalini. Kila ilipotokea hiyo hali, haraka iwezekanavyo mnafanya marekebisho, mnamweka mtumishi mwingine kwenda kuongoza.
Naam, nikushukuru sana. Sasa nirudi hapa studio kwa Benedetta Kafuko kutoka Women Fund. Nini matarajio yako kama mtu kutoka NGO ukishughulika na watu na hawa ndio viongozi ambao lazima mfanye nao kazi kwa karibu, matarajio yako?
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana pia kwa nafasi hii na kwa niaba tu ya mtandao wa wanawake katiba, uchaguzi na uongozi, na pia kwa niaba ya shirika la mfuko wa wanawake wa kutetea haki za wanawake Tanzania, tunaita Women Fund Tanzania. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Matarajio yetu sisi makubwa hayawezi kwenda mbali sana na matarajio ya wananchi wengine. Tuna matarajio makubwa kwamba nafasi hizi wanazopewa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ni kuona kwamba wanamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza yale ambayo waliahidi kwenye ilani zao za Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu najua rais ana matarajio yake, lakini matarajio yake mengi yanaongozwa na ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo waliinadi kwenye kampeni zao, wananchi wakawaelewa, wakawapa dhamana ya kuongoza nchi. Kwa hiyo sisi ni mategemeo yetu makubwa kwamba hawa viongozi wanaoteuliwa kwenye ngazi za aina yoyote ile, tunaongelea kwenye ngazi ya wilaya na mkoa, lakini kuna ngazi za vijiji, kuna ngazi za kata ambako utekelezaji wa haya matamanio ya rais lakini matamanio ya wananchi ndio unakofanyika. Kwa hiyo ni mategemeo yetu sisi makubwa na matarajio, tungependa ile taswira ambayo inaonyeshwa na kiongozi wa nchi kama saizi Mheshimiwa Mama Samia kuangalia mambo ya haki na usawa, basi inakuwa translated mpaka kule chini kwenye ngazi zozote zile. Kwa mfano tunapoongelea kwa mfano mkuu wa mkoa, tuangalie ajenda ambayo anaisimamia pale katika, kama yeye mkuu anayemwakilisha rais, anamsaidia. Nchi ni kubwa sana, rais lazima apate wasaidizi wa kwenda kushuka katika maeneo ya chini, na ndio kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya. Sasa ni muhimu sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya aweze kuielewa ajenda ambayo rais anaisimamia, lakini aweze kuelewa vizuri vizuri hasa utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongoza sasa hivi, ili aweze kumsimamia rais katika kutekeleza na kukamilisha zile ahadi ambazo waliziahidi kwa wananchi. Tunaangalia katika ngazi za, tunaposhuka kwenye ngazi za Wilaya na mikoa, tunakuta kuna unyanyasaji mkubwa sana wa watoto, wanawake wananyanyaswa sana, wafanyabiashara, lakini kuna vitendo vingi vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Je, mkuu wa mkoa anaelewa kwamba hii ni kazi yake yeye, anatakiwa msaidie rais katika eneo hilo? Mkuu wa wilaya ana eneo, anaelewa kwamba hii anachokifanya anatakiwa amsaidie rais katika eneo hilo. Tuseme Dedi anapopanga bajeti zake, ile bajeti yake inaangalia katika kuhakikisha inaangalia makundi yote kwenye jamii, wanawake, watoto, vijana, watu wenye ulemavu, Kwamba kama napanga hii bajeti labda ya vitanda vya mahospitali, je, hivi vitanda vinawatosheleza kina mama? Mama anaenda hospitali, mama mjamzito anaenda kujifungua, anaenda kujifungulia chini, lakini halmashauri inakusanya mapato kila siku. Mama huyu anaenda kuzalisha nguvu kazi ya taifa, anajifungulia chini. Au mama huyu anayezalisha nguvu kazi ya taifa anajifungulia barabarani, kijana wa bodaboda anajisaidia, anamsaidia kujifungua barabarani. Tunaleta udhalilishaji mkubwa kwa kina mama. Kwa hiyo tunasema Dedi ana wajibu wa kuangalia, anahakikisha kabisa, je, ni kweli ni matamanio ya rais kuona kina mama wanajifungua barabarani? Ni matarajio ya rais kuona kwamba watoto wa kike hawaendi shule au watoto kwa ujumla hawafiki shule? Ni matarajio ya rais kuona vitendo vya ukatili wa kijinsia vikiendelea katika maeneo mbalimbali? Nasikia kuna mikopo ile anatoa asilimia kubwa ya halmashauri ambayo 4% kwa wanawake na asilimia kwa vijana. Lakini ukianza kufuatilia wanasema kuna rushwa kubwa sana, rushwa ya ngono inaendelea katika utoaji wa hiyo mikopo. Je, Dedi wana mikakati yoyote kuhakikisha kila mwanamke au kikundi chochote cha wanawake kinachotaka kupata mkopo kina nafasi sawa na watu wengine kupata ule mkopo, kwa sababu ni haki yao?
Nikushukuru sana Benedetta. Nirudi kwako ndugu Chalamila. Umesikia mtazamo na yale matamanio ya Benedetta hapa kama mwakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini yeye akitoka Women Fund, nafasi ya mkuu wa mkoa katika kubalansi shughuli zao na yale ambayo ni matarajio ya wananchi. Naam, naona sauti haijafika huko Mbeya kwa
Ndio, nakuomba, sijakupata tena, naomba urudie swali.
Aha, hujanipata vizuri.
Ndio.
Na hofu pia ulikuwa humsikii vizuri Benedetta hapa, umemsikia?
Nimemsikia vizuri Benedetta mambo yote aliyozungumza kuhusiana na nafasi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi katika kuhakikisha tuna balance vizuri yale matamanio ya wananchi.
Aha, basi nisikie. Aha. Sawa. Na ndio hoja hiyo nilitaka kusikia kutoka kwako.
Ndio.
Unaweza kuendelea kutokana na yale ambayo ameeleza hapa Benedetta.
Ndio. Yeah, sawa. Mimi nimemwelewa vizuri sana ndugu Benedetta, na ukweli ndio huo kama ambavyo amekwisha fafanua kwamba sisi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya au wa halmashauri, pamoja na wale viongozi wote katika ngazi ya chini, ndio tunaoweza kutafsiri vizuri ile tunasema ile maana halisi ya serikali za mitaa, ambayo tunasema iwe halisi kwa maana ya D by D, decentralization by devolution. Hiyo ndio ambayo sisi tunaisisitiza, na kwamba ugatuzi wa madaraka unapokuja kwetu, maana yake ni dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa ngazi ya juu wanatamani kuona maisha ya Watanzania katika ngazi ya kijiji, ya mtaa, ya kitongoji, basi yanaakisi ile mipango ambayo imekushajadiliwa, matamanio ambayo yamekushajadiliwa na falsafa ambayo wenzetu wameibua ili kuhakikisha haya machache yanatekelezeka katika mkoa, wilaya au vijiji. Sasa sisi ni kweli kwamba kwa mfano kama alivyozungumza mama yangu Benedetta, huku katika halmashauri ni sheria kwamba lazima tutoe mikopo kwa mfano kwa vijana wenye ulemavu pamoja na akina mama. Lakini kama alivyosema observation yake kwamba inawezekana huwa kunaambatana na rushwa ya ngono, jambo ambalo inawezekana mahali ambapo hapana usimamizi thabiti wa utoaji wa hiyo mikopo kwa 10%, jambo hilo linaweza likajitokeza. Lakini mimi nikiri kwamba katika mkoa ambao niliuongoza kwa miaka karibu miwili na miezi kadhaa, yaani mkoa wa Mbeya, masuala ya rushwa za ngono katika utoaji wa mikopo kwa hakika hilo halijakuwepo, na tulihakikisha kwamba vikundi vinapewa mikopo, ijapokuwa changamoto za kawaida za watu ambao wanakosa uaminifu na maadili ya kuomba chochote kwa watu, kwa maana nikikupa mkopo basi na mimi kwangu nirudishie 200,000 300,000. Hayo tumeyasikia sana, na ndio ambayo tulikuwa wakali kuhakikisha kwamba tunayasimamia ili kuhakikisha kwamba mkopo huo basi unatolewa vizuri kwa watu walioomba kwa mujibu wa taratibu na sheria zake. Kwa hiyo naungana vizuri kabisa na Mama Benedetta kwamba sisi viongozi wa ngazi ya mikoa, wilaya, halmashauri, tarafa, kata na vijiji pamoja na vitongoji, tusipofanya kazi hizi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, kwa uchapakazi na kwa kutafsiri vizuri yale ambayo ndiyo mipango ya taifa letu na ndiyo hasa matarajio na matamanio ya rais, basi sisi tutakuwa hatutendi sawasawa na wananchi hawatapata kile walichokitarajia, na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais, yaani Samia Suluhu Hassan, atalalamikiwa kwamba yeye sio kiongozi bora. Lakini ukweli ni kwamba sisi tunapaswa kusimama imara kutekeleza yale ambayo ni matarajio ya wananchi, ili mwisho sasa wananchi wasipopiga kelele wakatimiziwa yale wanayoyahitaji, manake ndio kibali sahihi kwa rais wa nchi kwamba ameongoza vizuri taifa lake.
Nikushukuru sana. Nenda kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ukiwa huko Dodoma. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wateule wa rais ni watumishi wa serikali, lakini wanafanya kazi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo pia kazi yake ni kuwahudumia wananchi hao hao ambao serikali inawahudumia. Mna balance vipi? Unadhani wanapaswa kubalance vipi huduma za mashirika na zile za serikali zikamhudumia mwananchi katika namna ambayo italeta tija badala ya kusigana hivi namna hii na mashirika ambayo yanafanya kazi katika ngazi ya kijamii?
Kwenye ngazi za mikoa, wilaya, tarafa, shuka kata mpaka vitongoji kule, ni kweli wako wadau wengine wa maendeleo ambao ni pamoja na asasi zisizo za kiserikali. Lakini ukiondoa hiyo, yako vile vile madhehebu ya dini mbalimbali ambayo yako katika ngazi zote hizi mpaka ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi katika ngazi yoyote kuanzia mkoani, wilayani na kushuka, ni lazima vile vile uelewe kwamba wako wadau ambao nao ni wa muhimu sana katika kutoa mchango kwa taifa hili katika eneo la maendeleo. Kwa hiyo kiongozi, jambo la kwanza anapaswa kwanza kuwatambua, kuwabainisha nina taasisi ngapi na za namna gani ambao wako katika eneo langu na wanafanya kazi zipi, ili mipango ya serikali na yale ambayo yanachangiwa kutoka kwa wadau yote ni mchango katika maendeleo ya mwananchi. Na kwa hiyo kiongozi lazima aunganishe maeneo yote mawili, ili anapokuwa sasa anasimama anaweza akatoa tathmini ya ukweli ya hakika kutokana na mchango wa wadau hawa upande mmoja, lakini mchango wa serikali kwa upande mwingine.
Naam, nirudi kwako Chalamila kidogo kabla sijaja hapa studio kusikia mtazamo wa Benedetta hapa kwenye hilo la mahusiano kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali au asasi za kiraia pamoja na serikali.
Ndio.
Kuna wakati baadhi ya mashirika ama asasi zikilalamika kidogo kwamba viongozi wa serikali hawatupi ushirikiano, wakidhani kwamba tuna mgongano wa kimaslahi, labda maslahi ya kisiasa. Hii mnaibalance vipi?
Ya kwanza ni ukweli usiopingika kwamba mashirika haya yasiyo ya kiserikali yamejaa na yamekuja hapa kwetu nchini zaidi ukichukua historia kuanzia miaka 1982. Miaka 1980 ilikuwa angalau sasa kuanza kuwa na wadau mbalimbali katika michezo ya kuleta maendeleo kwa jamii yetu ya Kitanzania. Sasa haya mashirika tunasema zipo CBOs, FBOs, NGOs, yote haya ni mashirika ambayo yanafanya kazi kuhakikisha yanaisaidia serikali pale ambapo serikali imeishia au pale ambapo wananchi wanahitaji msaada mwingine wa kupata maarifa na vinginevyo. Na yote haya yanasajiliwa chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Sasa sisi tuna balance vipi? Jambo la kwanza na la muhimu sana, ni muhimu sana mashirika haya ya umma yote kufahamu kwamba yanapofanya kazi katika mkoa wowote ule, basi kazi zao na shughuli zao lazima zitambulishwe vema katika serikali ama katika uongozi wa mkoa, ili tuweze kufahamu wanachokifanya, bajeti zao, dona wao na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa sisi tunachokifanya ni kwamba kwa wale wote wenye nia njema ambao wapo kwa ajili ya kuconscious, ya kuleta elimu, kusaidia watu, kufanya vitu vingine vyote ambavyo serikali ingeweza kufanya au kuishia pale ambapo serikali haijafanya, wale wote tunawaunga mkono vizuri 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 sana. Lakini kwa yale mashirika ambayo nia yake haiendani wala haiakisi matarajio ya rais wala haiakisi mipango iliyopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mashirika haya si rahisi hata kidogo kuyapa ushirikiano, na wakati fulani huwa tunahamasisha yakafanya kazi mahala pengine ambapo patafaa zaidi.
Najaribu
Sasa kumekuwa kuna tatizo kubwa pia la mashirika haya yasiyo ya kiserikali kuficha bajeti zao, kutokuwa wazi kwenye bajeti zao, kutokuwa wazi aina ya donors wao na vitu vingine vya namna hiyo. Na tulifika wakati tukagundua mashirika mengine kwa miaka mingine hapa nyuma kidogo yalikuwa yanapitisha fedha kwa ajili ya shughuli ambazo si sahihi katika nchi yetu, na tuliyaripoti kwenye vyombo vya dola, na ninaamini kabisa kwamba masuala mengine yote ya kisheria walichukuliwa hatua stahiki. Na ndio maana Wizara sasa ya Afya chini ya kitengo cha maendeleo ya jamii wameleta sheria mpya ya namna sasa ya kuyaendesha haya mashirika yasiyo ya kiserikali katika nchi, ili kuongeza uwezo wa uwazi, kuongeza performance na vitu vingine vya namna hiyo, ili na pia kazi zinazofanywa na shirika moja na shirika jingine kutojirudia tena kwenye eneo moja.
Kwa maneno machache tu umetumia maneno kwamba nia njema. Unaipimaje nia njema ya shirika hili na nia ovu ya shirika jingine?
Napozungumzia nia njema maana yake nini? Kwanza, shirika lolote unapolisajili kufanya kazi katika mipaka ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima kwanza uwe unafahamu vipaumbele vya taifa letu kwa sasa. Lazima pia uwe unafahamu matarajio na malengo makubwa ya wananchi wetu kwa sasa. Lazima pia hata uwe unafahamu chama kinachoongoza serikali kwa sasa, je, ilani yake imeandika nini? Sasa unapokuwa na shirika lako namna hiyo, basi unaweza sasa kujua linakwenda kutekeleza kitu gani kinachoakisi nini katika hivi vitu vichache nilivyovitaja. Sasa kama una shirika namna hiyo ambalo halipo kabisa katika haya yanayozungumzwa, maana yake
Najaribu kujiuliza tu kidogo Mheshimiwa Chalamila kwamba shirika limepata usajili katika ngazi ya kitaifa na sasa linafanya kazi katika ngazi labda ya mkoa, wilaya, alafu linapishana kidogo na kiongozi wa ngazi ile. Wasiwasi unaweza ukaja kwamba huenda kukawa na msigano wa kimaslahi binafsi hivi. Naona kidogo mawasiliano kule Mbeya yamekatika. Nirudi kwako Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Umemsikiliza kidogo Chalamila na hoja hii ya mahusiano ya NGOs, asasi za kiraia na viongozi wa serikali. Nisikie kutoka kwako pia. Naona mawasiliano bado hayako sawa sawa. Naam, Benedetta Kafuko, umemsikiliza Chalamila kwenye hoja hii ya mahusiano kati ya NGOs na serikali. Nini mtazamo wako?
Mimi niseme tu kwamba kwanza viongozi wa kiserikali tusiongozwe kwa mitizamo. Tuna sheria, tuna kanuni, lakini pia Tuna nyaraka mbalimbali ambazo zinatuongoza katika utekelezaji wetu wa majukumu yao ya kila siku. Kwa hiyo kitu cha kwanza sio mtizamo, ongozwa na taratibu na sheria zilizokuwepo kwenye jamii. Kwa hiyo ukianza kuweka mambo ya mtizamo na nini, ndio hapo tunapoanza kuleta misuguano kati ya
Huu mtizamo umeuchukuliaje? Yaani ni hoja gani ambayo inakufanya ufikirie kwamba kuna mmoja anaweza akawa anaangalia kwa mtizamo na mwingine anafuata sheria na taratibu
kama wewe ulivyosema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema kwamba kuna mtizamo kwamba kuna nia njema na hakuna nia, kuna shirika lina nia njema na ili halina nia njema. Kwa sababu mi najua mashirika yote ili yaweze kufanya kazi. Mimi nafanya kwenye Women Fund Tanzania, tunatoa ruzuku kwa mashirika yanayotetea haki za wanawake, watoto na makundi ya tunasema makundi haya, makundi maalum.
maalum?
Kwa hiyo tunatoa hizo funding kuwezesha waweze kutetea na kusimamia haki zao. Sasa pale tunapotoa zile ruzuku lazima tujiridhishe kwanza ana kibali cha kufanya kazi hizo anazotaka kufanya, kwa maana kwamba ameandikishwa, wana katiba, wana nini. Kwa hiyo hivi vitu vyote kwenye usajili wao lazima vifanye nini? Viwe vimepitishwa.
Ndio.
Sasa unapompa fandi tena, anapoenda kufanya zile kazi, akifika kule akikutana na mkuu wa wilaya, akikutana na dedi, anakwambia hili shirika halina nia njema. Ndio hicho ninachokiongelea, nia njema kwa mtizamo wa nani? Nia njema kwa mtizamo wa nani? Kwa sababu kama limesajiliwa kisheria, limepitishwa kisheria, hiyo nia njema inakuwaje? Kwa sababu kama saizi wanasema ili uweze kufanya zile kazi katika ngazi za wilaya na za mkoa, ni lazima upeleke lile andiko, unataka kufanya nini, nani amekufandi. Kwa hiyo wakishapitisha vitu vyote huko, wakakugongea muhuri kwamba unaruhusiwa kwenda kufanya kazi, unaenda tena kule chini kwenye utekelezaji, unakutana na kiongozi mwingine anakwambia je, hizi kazi hazina nia njema katika jamii yetu. Kwa hiyo huwa unakuwa nini? Mkanganyiko. Ndio maana anasema tusimamie sheria na taratibu tulizojiwekea, kama ametimiza vigezo vyote alivyovifanya. Na labda unapomwambia haina nia njema, umuelezee kabisa nia yake mbaya katika hiyo kazi anayotaka kuifanya ni ipi, ili aweze kuelewa. Mimi nadhani kitu kama hicho. Lakini pia nataka pia waelewe hawa viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya kwamba haya mashirika, sisi wote ni Watanzania na kila Mtanzania anaitakia mema nchi yake na watu wake, kwa sababu sisi wote tunataka kufika mahali pazuri tunapotaka kupaona. Kwa hiyo sisi kama NGO tuna complement kazi za serikali ambazo serikali haiwezi kugusa kila sehemu. Kuna sehemu haiwezi kufikia, basi mashirika haya na asasi zisizo za serikali zinafanya hizo kazi za kuwafikia watu ambao hawawezi kuwafikia. Kwa hiyo hata lazima watambue vizuri kwamba hizi NGO na taasisi zisizo za kiserikali zina mchango mkubwa sana katika kuleta maendeleo ya nchi hii. Tunapomwelimisha mtu katika kujua haki yake, tunapomwelimisha mtu kuhusu usawa, tunapomwelimisha haki na usawa, ina maana mtu anapoweza kuquestion mamlaka zinazokuwepo pale kwamba kwa nini hapa kijijini hatuna maji? Kwa nini hapa hatuna hospitali? Tunataka watu wawe na ufahamu huo, hata wale wananchi wa kwenye kijiji. Kwa hiyo unapoweza kumquestion mwananchi kwamba kwa nini hakuna. Sasa kuna viongozi ambao hawataki kuulizwa maswali ya namna hiyo, ndio hapo atakwambia hakuna nia njema, anataka kupotosha jamii, anataka kufanya nini. Hapana, sidhani kama kuna kitu kama hicho.
Asante. Nikushukuru sana. Nirudi kwako Mheshimiwa Chalamila kwa ufupi sana tukimalizia hoja hii.
Ndipo.
Shirika lisilo la kiserikali limepata usajili wa kisheria na andiko lake limeonekana na ndio maana likapata usajili, alafu likaenda kufanya kazi katika ngazi ya mkoa ama wilaya, alafu likakutana na kiongozi katika ngazi ile akaweka ukinzani ama maslahi fulani hivi na kulinyosha kidole kwamba halina nia njema kama ulivyosema. Ndio hofu ya Benedetta hapa, inakuwaje nia njema inaonwa na kiongozi katika ngazi ya mkoa ama wilaya wakati shirika hili limepita katika ngazi nyingine zote na kupata kibali?
Jambo la muhimu sana la kulielewa ni kwamba shirika linaweza kuwa limesajiliwa vizuri sana, limepita kote vizuri sana, lakini jueni kwamba shirika hilo linaongozwa na wanadamu, na mwanadamu mara nyingi huwa anakuwa na misingi ya tabia inayojongea na inayobadilika. Vinginevyo, kama hata sisi viongozi wa serikali tungelikuwa tunateuliwa, Kwa kutumia ile vetting system ambayo wenzetu wanakuwa wametuvet, basi kumbe ni dhahiri kwamba tusingekuwa tunatenguliwa wala kufukuzwa kwa sababu ya ile imani iliyotuingiza madarakani. Tunachozungumzia kwenye nia ni maana yake nini? Kwa mfano, jambo la kwanza, mtu anaweza kaja na nia yake njema kwenye shirika, wakaja kufanya kazi. Mimi hapa kwangu Mbeya nilipata tatizo hilo. Kulikuwepo na shirika ambalo limekuja kufanya kazi, limefanya kazi zake vizuri, lakini mwisho wa siku kukawa kuna vijana ambao ndani ya shirika wanataka kugombea ubunge na wengine wanataka kugombea udiwani. Wakaanza kuwavuruga wale madiwani kwenye kata wanazozitaka, na wakaanza pia kuvuruga jimbo kwa lile jimbo walilokuwa wanalitaka. Sasa wamekuja kwa ajili ya shughuli za kishirika katika jimbo ama katika wilaya, lakini wakajiongeza tena wakaanza kufanya shughuli za kisiasa ambazo hazijatamkwa katika shirika. Sasa unapokuta kuna uvurugaji na mbunge aliyopo anaanza kulalamika, diwani aliyopo anaanza kulalamika, manake focus ya shirika hilo inakuwa imekwisha kengeushwa kwa misingi tu ya huyu mtu mmoja ama wawili au watatu kubeba agenda kisiasa inayoleta mavurugano katika kata, inayoleta mavurugano katika wilaya, inayoleta mavurugano katika jimbo. Na ndio maana tunasema kama kuna nia njema, nia njema manake nini? Shirika linaweza kuwa limesajiliwa mwaka 2015, lakini wale watu ndani ya shirika ni watu wenye tabia zao, na ndio maana watu tunasikia watu wamekula fedha za shirika. Mama Benedetta amesema hapa kwamba mashirika yana mchango mkubwa sana. Ni kweli yana mchango mkubwa sana katika kuleta maendeleo ya taifa letu, lakini ni ukweli pia usiopingika kwamba yana mchango mkubwa sana katika kuleta maendeleo ya watu wachache ndani ya shirika. Na tumekwisha ona mashirika mengine pia mengi, fedha zikiliwa, na fedha zinaliwa, zimeliwa na watu wachache katika shirika. Je, katika mazingira kama haya shirika limeleta maendeleo kwa jamii au limeleta maendeleo kwa mtu binafsi? Limeleta maendeleo kwa mtu binafsi. Lakini je, ndiyo misingi ya usajili wa shirika hili? Hapana. Na ndio maana kuna sheria zinazosema tena kwamba kama shirika hili halita perform vile ambavyo limesajiliwa, sheria inaruhusu kufutwa. Sheria inaruhusu kuchukua hatua. Sasa tulitungeje sheria ya kufuta kama mashirika haya hayata misbehave kwa mujibu wa sheria ya usajili wake? Ndio ile tunayosema tabia ya mwanadamu hubadilika kulingana na mazingira na kuathiri mwenendo wa taasisi kwa ujumla. Kwenye organization behavior tunajifunza hayo.
Naam, Chalamila.
Kwa hiyo hiyo ndio nia tunaizungumzia. Njema katika usajili, katika makaratasi fine, lakini je, kwenye performance, kwenye field hali ikoje?
Haya, nakushukuru sana. Bila shaka nazungumzia kubadilisha gia angani. Naam, nije kwako Waziri Mkuu wetu mstaafu Mizengo Kayanda Peter Pinda, ukiwa hapo Dodoma shambani kwako mwenyewe unapenda shamba. Jukumu la RC ama mkuu wa mkoa ni kuhakikisha uwepo wa haki na sheria katika mkoa. Lakini kumekuwa na aina fulani hivi ya kulalamikiwa viongozi hawa, ubabe, vitisho wakati wa kutekeleza majukumu. Ni jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Unadhani ni tatizo linakuja ni wapi? Kushindwa kutafsiri majukumu kiasi kwamba anavuka mstari wa sheria na haki za binadamu mpaka kulalamikiwa? Mtazamo wako ukiwa na uzoefu pia katika eneo hilo, Mizengo.
Yeah, mi niseme tu kwa ujumla kwamba wakuu wa mikoa kwa ujumla wao wanafanya kazi nzuri sana, wakisaidiwa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Okay. Na wanafanya hivyo kwa misingi ya katiba, sheria na kanuni na miongozo mingine mbalimbali. Okay. Lakini inawezekana vile vile akapatikana mtu mmoja miongoni mwao kwa hulka yake tu, ndio akaonekana anatekeleza majukumu yake kwa mfumo ambao jamii inaona hauendani na sheria, kanuni na miongozo. Hiyo inawezekana kwa sababu ni binadamu, kila mmoja ana mapungufu yake, lakini vile vile ana mazuri yake. Lakini hiyo haifanyi timu yote ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuonekana kwamba hivyo ndivyo walivyo. Hapana, mimi sitaikubali. Kama yupo mmoja fine, huyu anaweza kaangaliwa kama mtu mmoja Na shughuli zikaendelea kama kawaida.
Naam, nikibakia kwako kidogo, Mheshimiwa Mizengo, panga pangua ya kila mara hivi namna hii ni tafsiri, inaweza kuwa tafsiri ya hicho tunachokizungumza kwamba wameshindwa kutafsiri majukumu na sasa wametekeleza kwa maslahi binafsi zaidi, ndio maana panga pangua inajirudia, ama ni vipi?
Kama nilivyosema, kwa kiongozi ambaye unajua wajibu wako na unazingatia sheria na kanuni, okay? Na usisahau vile vile kwamba ukiwa mkuu wa mkoa pale haina maana huna wenzako wa kukushauri, wapo. Yeah. Ndio maana nilisema ukikuta hali hiyo imejitokeza ni hulka ya mtu mmoja. Yeah.
Nakushukuru. Chalamila, unalisikia jambo hili ambalo anazungumza waziri mkuu wetu mstaafu, analitazama kama hulka, lakini limelalamikiwa na kurudiwa mara kwa mara kwamba viongozi katika ngazi ya mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ubabe na vitisho vitawala.
Naam. Ndio.
Nini mtazamo wako katika hilo?
Mimi naomba tu uchukue tu mfano mdogo sana. Mara nyingi mimi kazi yangu ndani ya gereza inaweza kuwa kazi yangu niliyopangiwa na mkuu wa gereza ni kupiga viboko wafungwa ndani ya gereza. Lakini mtu mwingine kazi yake anaweza kama amepangiwa kufungulia mlango wafungwa wanapoingia gerezani. Sisi watu wawili kwa ujumla hatuwezi kuchukuliwa kwa namna moja. Mimi mpiga viboko nitaambiwa huyu ni mbabe sana na huyu inawezekana asitimizi sheria. Lakini yule mfungua mlango ataambiwa yule jamaa yuko safi sana, yeye huwa anafungua tu mlango wala hana shida yoyote. Naomba nilifafanue ama nilihitimishe hili kwamba kazi ya mkuu wa mkoa ni kusaidiana na kinachoitwa cohesive apparatus of the state, vyombo dola, ili kuhakikisha sheria wananchi wanaitii, wanatimiza majukumu yao vizuri, wanalindwa wao na rasilimali zao, na hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuwa mvurugaji kati yao. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa mkoa katika kusaidiana huko ambako tunasema kuna law enforcement na vitu vingine vya namna hiyo, hata siku moja huwezi kufanya kazi ya kuenforce law huku unacheka hivi au na sijui unafanyaje. Ni kazi ambayo automatically umeshapewa kazi ngumu, na ni kazi ambayo kwa hakika lazima uwe very strong ili kuhakikisha hayo mambo yote yanafanyika katika nchi ama katika mkoa. Lakini kwa mfano mbunge yeye anaomba kura kwa wananchi. Mbunge yeye anasema jamani, sisi tutasimamia, nitaleta maji. Yeye furaha yake ni kuona mwananchi hata mmoja hakuna anayekamatwa kwenda jela, hakuna anayekamatwa kwenda polisi, hakuna anayefanya hivi na hivi, hata kama sheria itaelekeza namna hiyo. Kwa hiyo polisi ataonekana ni mbabe, mkuu wa mkoa ataonekana ni mbabe, mbunge ataonekana ni padre, nani ataonekana ni askofu. Sasa hoja yangu ya msingi ni nini, na ambacho amekisisitiza pia Mheshimiwa Mizengo Pinda, kwamba pamoja na nature ama asili ya aina ya kazi tunayoifanya, moja la msingi katika haya ni kuhakikisha yanakuwa ndani ya misingi ya sheria na taratibu, kwa sababu kinyume na hapo, hii mikoa ina yenyewe huwa ina ugumu wake na ina wepesi wake.
Naam.
Unaweza ukakuta umekaa ofisini, mtu anakuja na kiganja cha mtu, amekata kiganja, anasema mkuu, mimi nimekuja hapa, huyu jamaa alikuwa hataki kunilipa hela yangu huyu, lakini amekuja na kiganja. Sasa unamuuliza umekitoa wapi kiganja? Anasema nimemkata, nimeona hataki kulipa hela yangu.
Iliwahi kutokea au unachukulia kama mfano tu?
Okay. Sasa mtu huyu unamshughulikiaje? Unasema tu twende nikamuone uliye nani. Kwa ujumla, kwa nature ya binadamu lazima atakupa hasira, lakini at the end of the day utakuwa lazima utimize yale ambayo yako kwa matakwa ya sheria na taratibu.
Nakushukuru sana.
Pia kuna style ya uongozi, wanasema intimidation law, nani style pia inaweza kutumika vizuri sana kuliko kuja kufyatua bunduki. You can intimidate also, unaweza kutishia tu ili mtu aweze kurudi nyuma. Na ndio maana unasema hata Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema yoyote asiyetimiza haya nitamtimua kazi. Angeweza kunyamaza kimya kabisa alafu akatutimua kimya kimya, Lakini anaona ngoja aanze kwa kuonya. Na sisi viongozi tuna adapt ile ile, tunaanza kwa kuonya.
Sawa.
Sasa lugha ya maonyo inaweza kutafsirika ni ubabe, lugha ya maonyo inaweza kutafsirika, lakini tunaweza tukakaa kimya na tukaitimiza sheria hii kimya, na pale panapohitaji mtu kushikwa kwenda jela akashikwa kwenda jela. Na ndio maana tunasema, je, tutajaza watu jela wangapi?
Naam, nakuelewa.
Wenzetu walimu wa shule za sekondari ya primary wanatoa elimu wakiwa yani wanatoa elimu katika mazingira mazuri sana.
Nakuelewa vizuri.
Lakini sisi kwetu unaweza ukatoa elimu sana na bado mtu akarudia kufanya tendo lile lile, tena tendo la mauaji au tendo jingine. Sasa nini jukumu la mkuu wa mkoa kwa kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama? Ni kuhakikisha unalinda raia wako. Je, utawalindaje?
Nakushukuru.
Utalinda kwa kumkomunisha kanisani? Haiwezekani.
Nakushukuru sana kwa maelezo hayo, lakini kibaki kwako kidogo kwa mfano ulioutoa kuchapa viboko. Na bila shaka kuchapa viboko ni sehemu ya adhabu ambayo labda imewekwa kisheria na huyu ndio kakabidhiwa kufanya hivyo, lakini anayechapa viboko si yule aliyefanya kosa ambalo ni haki kabisa achape viboko. Wasiwasi ni kwamba anaweza akachapa viboko yeyote.
Sasa kwa mfano kama viboko tunavyozungumzia, kwa mfano mimi nilichapa viboko wanafunzi. Wale wanafunzi walikuwa wamefanya makosa yao makubwa ambayo kwa mujibu wa taratibu wangeweza kwenda jela na wapi. Sasa lazima wote sisi tuwe waungwana. Sisi wenyewe tumesoma shule, tuliwahi kufanya fujo, tukafukuzwa, tukachapwa viboko, tukarudi leo hii tunaitwa wakuu wa mikoa. Hata hao wanafunzi wangeweza kufanyiwa hivyo.
Nakushukuru.
Tungeweza kufungwa na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa tunasema hapana, maonyo yawe na staili nyingi. Ila sasa viboko kwa mtu mzima ambaye sheria inamtambua kwamba huyu anaweza kwenda kufungwa na kufanya vitu vya namna hii, sheria zikachukua mkondo wake, pale nafikiri viongozi wa umma tunapaswa hilo kuliangalia vizuri. Kwa maana mtu mzima anapofanya makosa hachapwi kwa bakola wewe ya mkuu wa mkoa au ya mkuu wa wilaya. Huyo unamwambia polisi shughulika naye, dola shughulika nao kwa mujibu wa taratibu na sheria zake. Lakini haka katoto kadogo huwezi ukasema polisi njoo mchukue mtoto huyu. Huyu unamchapa kiboko kimoja, viboko viwili, unamwambia kesho usirudie, na mambo yanakwenda vizuri.
Nakushukuru. Niende kwake Mizengo Pinda, waziri wetu mkuu mstaafu. Kumekuwa na migogoro kati ya viongozi. Unaweza ukakuta mgogoro kati ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, meya dhidi ya mkurugenzi, mkuu wa mkoa dhidi ya mkuu wa wilaya. Migogoro ya aina hii, ukiwa kwenye nafasi ya kushauri, unadhani tunaweza tukaondoka huko kwa kufanya kitu gani hasa?
Kuondoka huko ni watu kujitambua tu. Tambua kwamba umepewa jukumu hili, unatakiwa ulisimamie, lakini utambue vile vile kwamba jukumu hilo lina wadau ambao ni sehemu vile vile ya utekelezaji wake. Okay? Kwa hiyo lazima utambue uwepo wa upande wa pili, upande wa tatu katika kusukuma hilo jambo.
Labda kidogo sana nirudi kwako Chalamila, alafu nitakuja hapa studio. Kwa nini kuna ugomvi? Tumeshuhudia, unaweza usikuhusu wewe, lakini tumeshuhudia.
Ya mimi nimeshuhudia pia kwamba kunakuwa kuna ugomvi kati ya hivi vyeo, na mara ya kwanza ilikuwa kwamba watu wanatunishiana misuri kwamba mimi mkuu wa mkoa nimeteuliwa na rais, mimi mkuu wa wilaya nimeteuliwa na rais, mimi mkurugenzi nimeteuliwa na rais, mimi dasi nimeteuliwa na rais. Kwa hiyo kumekuwa kuna kutunishiana misuli ya namna hiyo. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Pinda kwamba lazima ufahamu majukumu yako unayoyafanya yana wadau gani, lakini lazima ufahamu kazi na majukumu ulionayo yana mipaka gani, na lazima ufahamu kiongozi wako mkuu katika ngazi yako ni nani. Na kwa mantiki hiyo, kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja, kuheshimiana na bila kuwindana ndio msingi wa kuzikuza na kuendeleza halmashauri, wilaya na mikoa yetu. Mimi nayo furaha kwamba katika mkoa wetu wa Mbeya kwa kweli hatuja experience makatibu tawala, wakurugenzi, mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya wakigombana gombana. Na hili kwa kweli hata mkienda mbali hamwezi kuja kukuta mafaili yetu katika mkoa ule wa Mbeya ambako mimi nimetoka kwamba watu walikuwa wanagombana, ila tunayasikia katika wilaya, katika halmashauri na katika mikoa mingine.
Nakushukuru. Benedetta, umekaa kimya na bila shaka umewasikiliza Viongozi hawa kwa muda kidogo. Kuna hoja ambayo ungependa kuizungumzia kabla sija kutupia hoja nyingine?
Okay, labda mimi niseme tu kwamba katika huu ugomvi unaoendelea wa mkuu wa wilaya na dedi, meya na dedi na nani na nani, niseme labda wote hawajajua jukumu lao kubwa ni nini. Wamewekwa pale katika kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sasa hata kama kuna kitu wanachokigombea basi kiwe ni kwa maslahi ya wananchi. Lakini pia sisi tusingependa sana, si matarajio ya wananchi kuona viongozi wanasimama kwenye majukwaa wanadhalilishana kwanza wao kwa wao. Hicho kitu sisi kama wananchi sio matarajio yetu, na hatutegemei kuona wanafanyiwa hivyo. Lakini pili, mimi naongelea mambo ya mtizamo wa wanawake.
Sawa.
Huwa napata tabu sana ninapoona mwanamke ananyanyasika kwenye level ya aina yoyote ile. Sisi ni mama wa taifa hili, tuna deserve kabisa kupewa heshima.
Kunyanyasika unakupimaje?
Ni pamoja hata na matamko mabaya ambayo yanatokea. Kuna lugha mbaya za matusi zimekuwa zikitumika kwa wanawake kwenye majukwaa.
Dhidi
Kwa mfano hata ukiangalia, nadhani wewe unamaanisha huu nani mjadala ambao unaendelea, kwa mfano mjadala huu uliotokea kwa manispaa ya Kinondoni, unamuona umekwisha, lakini pia bado tunaweza tukauongelea ukawa ni fundisho kwa viongozi wengine.
japo umekwisha naambiwa. Sawa.
Wewe unadhani pale angekuwa ni mwanaume yule alivyomuita wewe una matatizo ya akili, si wangekunjana? Hapo alipomwambia kwamba huna adabu, eh? Yule ni kiongozi, yule mama pale, despite yeye kwamba anamuona ni mwanamke, ni kiongozi, ni mteule wa rais, rais amemwamini akamsimamie kwenye halmashauri ya Kinondoni. Leo huwezi kwenda kumdhalilisha public, kumuita hana adabu, ana matatizo ya akili. Kwa hiyo unapomuita yule hana matatizo ya akili, ina maana una doubt na uteuzi aliofanyiwa yule mama.
Nakushukuru
Kwa hiyo tulinde, mimi nadhani pia tujikite katika kulinda, tutetee haki za makundi yote katika jamii, tuone makundi yote yanatetewa vizuri, yanaongozwa na viongozi. Tunataka kama wanagombana, tuone hicho wanachogombania basi ni maslahi ya wananchi na sio maslahi yao binafsi.
na yao binafsi.
Yeah.
Na mkuu wa mkoa bila shaka amefanya hatua, amechukua hatua na jambo hilo limekwisha kwa amani, na bila shaka wametuhakikishia hilo kwa kutuonesha picha za kukumbatiana na kuonesha kwamba hatua imechukuliwa.
Yeah. Tunashukuru.
Mheshimiwa Chalamila, tunaelekea mwisho wa mazungumzo yetu hapa katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya, hapa studio tunaye Benedetta Kafuko kutoka mfuko wa wanawake na pia Mizengo Kayanda Pinda akiwa pale Dodoma, waziri wetu mkuu mstaafu. Na labda kwa maneno machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, nikianzia kwako, ukiwa kwenye nafasi ya ushauri, hasa tunapoangalia sasa katika kipindi hiki ambacho pengine tukategemea uteuzi mwingine, panga pangua nyingine ya hapa na pale, wateule wa rais wafanye nini ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza hayo majukumu kwa tija?
Mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba katika muda mfupi angalau amejaribu kutazama awe na timu ya namna gani ya kumsaidia ili aweze kufikisha malengo ya wananchi pale yanapotakiwa. Alianza serikalini, kwenye wizara, makatibu wakuu, sasa mikoa, na kazi inaendelea. Mimi kubwa ambalo ningependa sana wateule wa rais watambue, kwanza wajue kwamba vyeo hivi ni dhamana wamepewa na kiongozi huyu kwa lengo la kuhakikisha wanatekeleza vizuri yale yote ambayo tumewaahidi wananchi kupitia ilani ya uchaguzi, lakini mipango ya maendeleo ambayo nayo inakwenda tafsiri ilani yanatekelezwa vizuri. Na katika kulifanya hilo, lazima vile vile yeye atambue kwamba anahitaji ushirikiano wa karibu na wenzake katika ofisi, lakini wadau wa maendeleo mbalimbali katika eneo lake.
Lakini kubwa zaidi ni wao kujua vile vile kwamba kazi wanaoifanya wanahitaji sana huruma, upendo wa Mwenyezi Mungu, ili awajalie kuwa na hekima, busara vitakavyoongoza katika kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Hata pale anapokabiliwa na jambo gumu sana, lakini kama ameomba akajaliwa hekima, busara, atalitatua jambo hilo vizuri na haraka sana kwa maslahi ya wananchi ambao wanasubiri maendeleo na yeye ndio msimamizi wao. Kwa ufupi ningesema hivyo tu.
Nakushukuru sana. Niende kwako Chalamila. Magazeti yameandika matarajio yao kuhusiana na panga pangua zaidi kwa madisi na madedi ambao ni wasaidizi wako kama mkuu wa mkoa. Najaribu kumwangalia mkurugenzi wa halmashauri kama mtu ambaye yuko chini ya TAMISEMI na wewe pia ni mwakilishi wa TAMISEMI. Yeye ni msimamizi wa shughuli za maendeleo na wewe pia ni overall in charge, msimamizi wa ujumla wa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawasawa katika ngazi ya mkoa. Ni kwa kiasi gani utahakikisha kwamba mkuu wa mkoa hana mkinzano wa kimaslahi ili mkurugenzi atekeleze majukumu yake sawasawa na kusitokee misigano ya hapa na pale?
Ya, mimi nakushukuru sana. Mimi katika mkoa wa Mwanza ambao nimehamishiwa sasa, kitu ambacho kinaendesha hii mikoa siku zote ni ushirikiano. Mimi kwa mfano pale Mbeya nilikuwa na katibu tawala very senior anaitwa Mama Mariam Mtunguja. Kama alivyosema Mama Benadeta hapo, angeweza kuwa kiongozi mwingine pengine angelikuwa na dharau na kwamba huyu mwanamke atanifanya nini. Lakini mimi nilitumia kama encyclopedia ya utawala ama uongozi wa local government. Na kwa mantiki hiyo tuliunganishwa tukawa kitu kimoja, tukafanya kazi na kumbackup mkurugenzi ili kuhakikisha yeye mwenyewe mkurugenzi kwanza hapati shida na zile siasa chafu ambazo wakati fulani huwa zinakuwepo katika halmashauri nyingi nchini. Siasa chafu manake nini? Ni zile ambazo wakati fulani huwa zinaambatana na maslahi binafsi ya wachache ndani ya mabaraza kuliko kuangalia maslahi mapana ya ile 60% kwenye majiji au kwenye zile halmashauri zenye mapato zaidi ya bilioni 5 na ile 40% ya kwenye zile halmashauri zilizo na mapato chini ya bilioni 5, kwamba ziende kwenye maendeleo na zile zingine ndipo ziende kwenye shughuli zinginezo. Wakati fulani watu tunakutana na matatizo, unakuta ile 60% inayotakiwa haijaenda, lakini imejaa migogoro na migombano ambayo msingi wake mkuu ni ukosefu wa uadilifu na kutaka kuchukua kilicho mali ya umma ili kiwe mali ya mtu mmoja mmoja ama kikundi cha wanyang'anyi wachache. Kwa hiyo mimi katika mkoa wa Mwanza natarajia kabisa kwamba wenzangu wote wanafahamu misingi hii ya utumishi wa umma.
Nakushukuru sana.
Kila mmoja aliapa na anajua ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma. Kila mmoja anafahamu mipaka yake katika kazi. Kila mmoja anafahamu majukumu yake. Na naamini kila mmoja anakuwa ameandaa action plan yake ya kutekeleza hayo kila siku. Sina hakika na niendelee kujiamini kwamba naamini kabisa wenzangu wa pale tutashirikiana nao vizuri sana kama ambavyo walikuwa wakishirikiana awali na aliyekuwa mkuu wa mkoa ambaye ameelekea Mwanza, kaka yangu John Mongella.
Sawa sawa. Nakushukuru sana. Ameenda Arusha pale.
Na kwa mantiki hiyo nitoe tu rai kwamba mimi nitahakikisha namwakilisha ipasavyo kama ambavyo nimeapa Rais Samia, ili kuhakikisha kwamba Mwanza na watu wake wanakuwa na furaha ya maendeleo yale yanayofanywa katika mkoa, na sisi tunakuwa ndio kiona dira sahihi ya kuyatimiza hayo kwa upendano, kwa ushirikiano na kwa umoja.
Nakushukuru sana. Haya, muda wetu haturuhusu sana kuendelea na Albert Chalamila ukizungumza nasi kutoka Mbeya, lakini kwa maandalizi ya kuelekea Mwanza kutekeleza majukumu yako, na kushukuru sana kwa kuwa nasi katika Mizani ya Wiki. Heshima kubwa sana kwako waziri wetu mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda ukiwa hapo Dodoma, na kushukuru sana pia kwa kushiriki nasi, na dada yetu hapa studio Benedetta Kafuko kutoka Mfuko wa Wanawake, na kushukuru sana pia kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegeya, ninawashukuruni wote na hasa watazamaji pia ambao mmekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hiki cha Mizani ya Wiki mpaka sasa. Tutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante na kwaheri.